إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المرشدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia wingi wa sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutaangalia tambihi yetu ya leo, hadithi miongoni mwa hadithi ambazo zinapatikana katika Riyadhus Salihin, na ni hadithi iliyoko katika kitabu Al-Ilm, kitabu kinachozungumzia elimu, babu fadhili la ilmu, mlango unaelezea fadhila za elimu. Anasema wan Abi Darda radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Darda radhi za Allah ziwe juu yake, qala, kwamba amesema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akisema, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia na sababu yake ya kufuata njia ni kuitafuta elimu, unakwenda kuitafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Tia elimu kwenda kuitafuta. Wa innal malaikata la tad'u ajnihataha litalibil ilmi, na hakika malaika pia huzitawanya zile mbawa zao kumfunika yule ambaye anayetafuta elimu. Malaika wanakufunika katika ile safari yako ya kwenda, kila unapokwenda, kama unakwenda darsa, unakwenda wapi, hatua za kwenda na kurudi kila wakati, basi wako malaika wanaambatana na wewe kufunika mbawa kutokana na hiyo jitihadi yako. Ridham bima yasnau. Kwa nini wanakufunika mbawa? Kwa kuridhia unachokielekea, kile unachokiendea, lile unalolifanya. Malaika wana. Na katika imanu bil malaika, hii ni moja ya jambo anatakiwa uamini. Naposema katika zile nguzo za imani, moja watumina bil malaika, na kuamini malaika kwamba wapo na wanatenda kazi zao. Basi pamoja nayo ni hili kwamba unapotoka kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, wako malaika wanakufunika mbawa toka unaenda na safari yako mpaka unarudi. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardh, na mwanachuoni, mtu ambaye amekuwa na elimu, anayepambana kutafuta elimu akawa nayo ile elimu, basi wanamuombea msamaha viumbe wa mbinguni na ardhini. Hata alhitanu, mpaka samaki, filmai, ndani ya maji, mabilioni na matilioni ya samaki walioko ndani ya maji wanamuombea msamaha. Naweza kusema wanamuombeaje? Allah ndo anajua wanamuombeaje. Wale wanyama na wadudu na viumbe hawajakaa kimya hivyo, wana namna zao, wanamtaja Mola wao, kwa hiyo wanakuombea msamaha. Wa fadhlu al-alimi ala al-abidi ka fadhli al-qamari ala sairi al-kawakib, Na ubora wa mwanachuoni juu ya anayefanya ibada tu, si mtu wa elimu, ni mtu tu anafanya ibada tu hivi hivi tu. Ubora wao ni kama ubora wa mwezi juu ya nyota zingine, ni kama ubora wa mwezi juu ya nyota zingine. Wa innal ulama warathatul anbiya, na hakika hao wenye elimu, wanazuoni hawa, kishasoma ukawa na elimu, basi unakuwa ni mrithi wa manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, na hakika manabii hawarithiwi dinari wala dirham. Wa innama warathu alilma, wao wanachorithiwa ni elimu. Kwa hiyo unapokuwa umechukua elimu inayotokana na wao, maana yake wewe ndio umerithi, unarithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni urithi ulio bora zaidi. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, na anayechukua ilmu atakuwa amechukua fungu kubwa lililokamilika. Elimu ni jambo lenye thamani kubwa, mtu kama atajalia ukawa nayo. Kwani watu wanapokuja kama hivi kwa Abu Awadhi, nataka tiba. Tiba ni matokeo, lakini msingi wa hiyo tiba ni nini? Elimu. Vinginevyo utakuwa mwongo mwongo, tapeli tapeli. Huna elimu, sasa utakulazimisha. Lakini elimu ndio msingi. Watu wakakwambia elimu na pesa. Pesa bana, unajidanganya. Hata kama umezipata hizo pesa basi na elimu, ufahamu kwamba msingi wa kuzipata kwako elimu imo ndani, hata kama wewe hukuimiliki. Utafika mahala utataka usimamizi wa hizo pesa, huna elimu, hujui mahesabu, hujui nini, utawatafuta nani? Utawatafuta wenye elimu. Bado elimu haijafanya kazi kwako. Kwa mtu anadhani elimu thamani yake ni mpaka yeye awe nayo, anaweza kawe mjinga. Kwa hiyo watu wakawa wanakula kwako kwa elimu zao, wewe ukawa unapata, lakini kinachochangia kusimamia ulicho nacho ni elimu ya wengine, japo unawalipa, lakini elimu inatumika. Elimu ni muhimu katika kila jambo. Wani Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hadithi iliyopokewa kutoka Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake akisema, nadhara Allahu mra samia minna shay'a, Allah amng'arishe, Allah amng'arishe mtu aliyesikia kitu kutoka kwetu. Nadhara Allah, Allah amng'arishe mra'an, mtu samia minna shay'a, ambaye amesikia kwetu jambo, kitu, faballaghahu kama samia, Akalifikisha kama alivyosikia. Allah amng'arishe, amtie nuru mtu aliyesikia jambo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faballaghahu kama sami'ahu, akalifikisha kama alivyolisikia. Farubba, kwani huenda muballaghi awa min sami', huenda yule aliyefikishiwa akafahamu zaidi kuliko aliyefikisha, kuliko yule aliyesikia. Inawezekana wewe ambaye unaamua hujawahi kusikia, mtu akalisikia jambo alafu, kwani hata Yusuf alayhi salatu wassalam alivyoota ndoto, aliona inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Kaota, kaona, basi kalichukua tu. Sawa, ni mfano aliyesikia kalichukua tu. Alipolifikisha kwa baba yake, baba yake anamwambiaje? La taksusu ruyaka ila ikhwatik, usije ukawahadithia ndugu zako hadithi hii, hii ndoto siwaambie. Mtoto ndo ashahe ni hadithi akiona ni jambo tu nimeona mimi, lakini baba anamwambiaje? La taksusu ruyaka ila ikhwatik. Kwa nini? Kwa sababu baba kafahamu vizuri alichokiota mwanaye kuliko aliyeota mwenyewe. Kwa inawezekana wewe ukaichukua habari kutoka mahala ukawa huijui thamani yake, ukaibeba tu, ukiifikisha sasa kwa mwingine, yawezekana yule uliyemfikishia akafahamu zaidi kuliko wewe ambaye uliofikisha. Usiseme tu unajua kuliko mimi, mimi nilishuhudia. Unawezekana umeshuhudia, lakini ufahamu wako haukuwa mkubwa kama mimi unayenifikishia. Watu wangapi wamefikiwa wagonjwa wamo vitandani, ikafika mahali wagonjwa wakaonyesha hali fulani na kuyatamka mambo fulani, alafu muuguzaji akaenda kuulizwa juu ya mgonjwa, akaisema hali ilivyo, mpokeaji mara akaanza kuangua kilio. Mletaji taarifa anauliza kwani kuna nini? Baadaye anajulishwa kwamba yale yasema ni ishara kwamba mgonjwa hatunaye tena. Aliyeona akasikia kwa mgonjwa hajafahamu, lakini aliyefikishiwa taarifa kajua kile taarifa ilivyokuja ina maana gani. Kwa hiyo yanapokuja masuala ya kiimani, masuala yanayohusiana na dini, masuala ya kielimu, yachukue kama ilivyo, wapelekee wenye kujua zaidi. Ikiwa wewe si mjuzi, na wao watakuwa hasa wakafahamu zaidi kuliko. Usiseme mimi nishaona, nishasikia, ndio hivi hivi nishajua. Inawezekana hujajua wewe. Na kubwa zaidi, mtu ambaye anakuwa amefahamu jambo kisha akalificha jambo la kielimu, anaahidiwa, man suila an ilmin fakatamahu uljima yawm alqiyamati bilijami min nar. Tukaulizwa jambo la kielimu akaficha, basi Atavishwa lijamu au taji ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo kuna mualaka baina ya kujua na ufikishaji. Ukishafahamu haki ilivyo, uifikishe kama ilivyo, usije ukajibebesha dhima mbele ya Allah. Cha msingi muhimu na lenye thamani sana ni kuzitafuta elimu, kuzishughulikia elimu. Na nikizungumza kwa muktadha huu wa kwetu katika hili tulilonalo ambayo ni al-ilaj, tiba. Tumekuwa mara nyingi tukiingia katika misukosuko, migogoro, majanga kwa sababu ya kutokuwa na ilmu ya lile ambalo tumeamiliana nalo. Tayari unaumwa, hujui pa kuelekea, umesikia sikia, umekwenda. Kwa sababu si mjuzi, basi anaweza yakapita mambo ambayo yakakuongezea shida au matatizo zaidi kuliko ulivyokuwa, kwa sababu ya wewe hujui, kwa sababu ya kutokujua. Inawezekana si tabibu, lakini kule kujua tu kwamba japo si tabibu, lakini mbona hivi sivyo, tayari inaweza ikakusababisha kukuepusha na shari ambayo pengine ingetokea baadaye. Mwenye kutafuta elimu anaombewa na malaika na viumbe wa mbinguni na ardhini, anaombewa na viumbe wote, hata hutu au hitani mpaka samaki baharini, kuonyesha kwamba ni viumbe wote wanamwombea kwa sababu ya thamani. Sio unaombewa kwa sababu nyingine, sababu ya thamani. Kwa nini uombewe na malaika? Kwa nini uombewe na ndege na miti na kila kitu mpaka na samaki? Kwa nini? Kwa sababu ya thamani. Elimu ina thamani ya maisha. Elimu ina thamani ya kujua mipaka yako mbele ya Allah na mipaka na haki za Allah kwako na haki za kwako mbele ya Allah. Elimu ni sababu ya kunusurika na shari nyingi. Elimu ni sababu ya kutatua matatizo mengi. Elimu, ungekuwa unajua maradhi yako yanatibiwa na nini, usingetibu pale pale nyumbani. Ndio elimu hiyo. Kwa sababu ya hujui, unamwendea yule ambaye unajua ana elimu inayohusiana na matibabu, namwendea. Kwa nini? Elimu hiyo. Elimu, hata kupika chakula nyumbani ni elimu. Wangapi wamefika katika majumba yao wakajikuta kwamba havipikiki, haviliki vinavyopikwa, mpaka watu wanakimbiana. Lakini ukifika majumba mengine vinapikwa utadhani vimeshushwa mbinguni, ukila unatamani ule tena na tena na tena. Ni elimu. Allah tuwafikishe. Inshallah, tambihi yetu leo imekuwa hivyo. Kusudio kubwa ni elimu kama jinsi ambavyotangulia. Kwa hiyo kila mtu katika sisi alibebe hivyo, alichukue hivyo, alisimamie hivyo. Tabibu na mgonjwa wote wanatakiwa wawe na utambuzi na ujuzi, kila mtu kwa nafasi yake. Tabibu kwa nafasi yake kama tabibu, mgonjwa kwa nafasi yake kama mgonjwa, ajue kwamba hii ni haki yangu na hii si haki yangu, hii ni haki ya tabibu na hii si haki ya tabibu, ili kuleta uwiano utakaoleta ufumbuzi juu ya yale ambayo yanatusibu. Allah ndiye anayejua zaidi.